Ebana hali sio hali tena hapa jijini Nairobi. Na haya ni maandamano makubwa ya siku ya leo inafanyika leo leo tu. Nakwambia leo ni tarehe 10 Disemba, Tuesday 2024. Wanasema let us end femicide. Kumbuka kumekuanga na mambo ya femicide sana sana hapa nchini. Na ukiangalia mambo hapa ni hali ya shike ni shike. Sijui serikali ya Kenya iko na upuzi kiasi gani, kwa kuwa mbona upige watu tear gas na wana protest femicide? Kwani tuko na serikali pumbafu aina gani? Angalia hadi people who are able different bado hata wao wanakimbia kimbia. Alafu niambie kuna siku itakuja kukuwa Wakenya tuko na ile freedom ya kwetu. Hai, hapo naona kaa itakuwa ngumu by the way. Hapo naona itakuwa ngumu. Kama sasa hivi wanatupigia tear gas, tear gas ya kupeleka wapi? You know? Ah, hiyo ni jambo ama kitu ambayo imenifanya niudhike zaidi ya sana. Ah? Watu wana protest. Kwani hii serikali na maandamano? Si of course ni wao wana promote hizi vitu tunaona kwa society sasa hivi. Alafu sasa si tukitokelezea kwenye streets tunasema hatuzitaki, wao wanaanza kutupiga na tear gas. Tear gas, tear gas, tear gas, tear gas. Naudhika. Kumbuka hapa ni EMK, yani Eve Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi mara kwa mara. Hapa tuko live maandamano. Angalia mtu wangu, tear gas. Sasa hata watu wetu wenye wako kwa ground sasa hivi wanakipatapata. Tunajua hapa mambo haiko safi kama tulivyokuwa tunatarajia sana, lakini haidhuru. Walisema ukiichagua serikali usikuje kulalamika, lakini hapa sasa mambo sio mazuri. Ukiangalia wanadada wameweza kujitokeza kuweza kusupport
Haki ya nane kuongea tu ukweli, mimi sijafurahia. Mbona watubeba hivyo by the way?
na
We are protesting and it is our country. We have our own rights. We have the freedom of expression, freedom of speech. Angalia maaskari wenu ambao hawana akili.
Iko.
Kazi ni kuzurura huku na tu angalia huyo mama ako hapo tu.
Iko.
Hii serikali ila mambo ametufanyia hii mwaka. In fact, it will go down in history that 2024 ila mambo mapolisi wametufanyia hii mwaka na tear gas na Zakayo na ushuru ya kwake.
Graduates, hivi ndo life ni ngori, mnaenda wapi? Why are you graduating and there are no jobs?
Mi sitaki kuyasema yote because inaumiza, si mambo mapoa, si mambo mazuri, lakini tutafanya aje? Hebu niambie hata kaya ni wewe unaweza fanya aje? Serikali inatuforce left, right and center, tukienda kwa street kudemonstrate bado wanatupiga. Siku ya leo tuna demonstrate kwa juu ya maandamano ya femicide. Oh my God, hata sijui niseme aje. These are ladies expressing their things. Hatukatai hata wanaume bado wanauliwa, lakini I'm not supporting any killing. Sitaki kuwa support.
Faction with the government. Like in Mozambique, we saw people coming out and nobody was arrested. Here we try to organize just a little assembly, and police are coming about throwing tear gas and chasing away people. That is not right. Polisi hawana hiyo power na hawafai kuwa na hiyo power. Wanafaa wasome katiba kwa sababu the constitution is very clear.
And everybody must show fidelity to the constitution of Kenya, including the police. Tunakimbizwa hapa kama watoto na tumekuja kuteta juu ya wale watu wanauawa, wale wasichana wanauawa, wale wamama wanauawa. It's happening everywhere. I mean, our lives do not matter in this country. I mean, tutaishi hivi mpaka lini? How long shall it be like this? I want to know, I want to understand, because nobody should be made to live the way we are made to live in our country.
What's your name? What's your name, sir?
Yes?
What's your name?
My name is Julius Kamau Kimani. I am an activist and I'm a very active citizen of Kenya. And I am calling on all Kenyans that you must become very active. This time, we are going back to dictatorship, to the days of dark era, to the days of Moi. That is where Ruto is taking us. And I wonder why Ruto is still in power in this country. He is in power because we are refused to organize. Because
Damn it, damn it, damn it, man. I came all the way from America to cover this shit, man.
Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day different story.